Iki, mambo vipi?
Yeah. Poa, niambie.
Safi kabisa. Iki ni jina ambalo ni la kwako halisi au ni jina ambalo unatumia tu kwenye kazi za muziki?
Yeah, hili ni jina ninalotumia kwa kazi za muziki.
Majina yako halisi ambayo yanatambulika kwenye passport ni yapi?
Latifa Dimando ama Latifa Musa Kazumba. Latifa Musa Kazumba upande wa mama, Latifa Dimando upande wa baba. So yote yote.
Okay. Iki ilikujaje na ilikuwaje mpaka ikawa Iki?
Kiki nimeiba hilo jina, nimeiba kwa dada mdogo wangu, sio dadangu, mdogo wangu. Alikuwa na majina matatu, nicknames tatu. So nikasema, "Ah, unajua nini mdogo wangu? Una majina matatu. Ngoja nichukue hata hili, yani hili ndo tanifaa mimi." Alafu nilikuwa so Kiki, ilikuwa inaitwa Kinki. Sasa ile Kinki ile yani inamaanisha vitu vingine. Sasa nikasema ah, sasa wenyewe kuniita Kinki, niiteni Kiki. Ah, hiyo ilikuwa 2010 ndo jina likaanza ku blend in. Kiki, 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 Kiki. Na wakati huo nilikuwa sio msanii, so nilikuwa mtu wa kawaida tu, lakini jina nililiiba. Yeah.
Haja kukamata wizi huyo ulomuibia
Sasa si ndugu family.
au maongezi yalifanyika?
I know it was talk, we talk, eh? Like your sis hook it up, you know what I mean? Jina likufananishi na wewe, unaona? So that's how I got my name.
Okay.
Miss Kiki, yeah.
Mpaka sasa hivi umeshafanya kazi ngapi?
Mpaka sasa yani kazi kuhusu hapa Tanzania ama
Yani kazi zako mwenyewe za muziki, yani mpaka sasa hivi usharekodi kazi ngapi tayari?
Oh, kazi mi nimerekodi kama mbili, maana nilivyokuja hapa lazima ujipange. Unajua ukija umerudi home lazima ujipange. So na track kama tatu, moja ambayo ilifanya vizuri kule South inaitwa Getting Lit, bado naipushi, na zingine mbili ambazo nimekuja nazo, moja inaitwa Kata Kiuno ambayo video inatoka Februari, nitaipenda tu. Na nyingine Baridi tu ambayo inshallah nakaribia kufanya video hapa Tanzania. Yeah.
Unasema una kazi ambazo umefanya huko, kuna moja ambayo imefanya vizuri pia South Africa. Ulifanya na sorry, ulifanya na producer gani, na hii ambayo unasema video ya Kata Kiuno umefanya na director gani?
Oh, okay. Producer alikuwa anaitwa Scotch. He's in Durban. Alafu ni studio ambayo ya kawaida, lakini what I saw it was ile potential yao wanavyofanya muziki yao, so nimeenda approach, they give me what I want. Wamenipa biti, lakini verses zangu ziko za Kiswahili. So they'll also learn something kwangu mimi na mimi nime learn something kwa wao. So kila track inatoa producer lazima awe tofauti, kwa sababu sitaki kung'ang'ania kwenye producer mmoja. Nataka maproducer wengine wana beat, wana sound tofauti. Na kila producer ana sound tofauti. Na hiyo Kata Kiuno video ime director na Isaac, anaitwa director Isaac K. Yeye ni Mkongolese ambaye anaishi Durban. Yaani mimi nafuata wale watu ambao wanajituma. Yaani ukijituma na mimi najituma, tukijituma pamoja tuna create something, kitu kikubwa, yes. So it went well and nimetoka kule December, so yani nilivyotoka kule nikaamua nifanye video. Yani nisije hapa mtupu mtupu. Maana watu wengi wataniuliza video, video, video. Yani Watanzania na video, yani is a must. So nikaamua nitengene, yani nikipike chakula changu kule kipakuliwe vizuri, huku nakuja kuwagaia tu mkionje.
Okay, safi sana.
Yeah.
Hiyo video kwa nini haijatoka mpaka sasa hivi? Na umesema unakuja kuachia video. Yaani ukija unakuja kuachia video.
Kuachia video, unajua kitu fulani ambacho mi nimejifundisha ama bado najifundisha kuhusu time. Unajua maartist wengi wanaenda na time. So kila wakati boom, wakati boom, uone unapoelekea. Kwa mimi lengo langu lisema yani ikifika mwaka mpya February, yani natoa February kwa sababu ndio month ambayo nilozaliwa mimi.
Okay.
So that month I chose because it's a month that I was born. So itatoka on February, the beginning of February. Why? Because ni month ambayo nilozaliwa. It means something to me. It will mean a lot to me because it's the second video that I did. Amazing, beautiful. The creativity is amazing. Yani nimetengeneza tofauti na video za wasanii wa Kitanzania. Unaona? And also the reason nimefanya hivyo, nataka also niwakilishe nchi yangu. I mean, sisi wa Tanzania pia tuna ile think outside the box. Lakini tunaogopa kwa sababu hatujui reactions za watu itakuwa vipi. Lakini mimi nataka nijaribu.
Kama wakipenda poa, wasipopenda basi, lakini mimi watapenda tu.
Uhakika.
Ah, lazima wapende. Yaani wataona yani kiasi kwamba yani nimefanya kazi. Yani kila kitu kwenye ile video me. The creativity, sio mavazi, sio idea hiyo video me. Mpaka director mwenyewe alivyokuja akasema, "Kiki, why you thought of this?" Because niliona video fulani ya msanii fulani South Africa. You know? It was very, very, very beautiful. So I thought to myself, you know what? Let me do it better.
Okay.
Ehe. Let me do, I love the creativity yule msichana alotengeneza. She was my inspiration. Let me do it better as a Tanzanian hip hop artist. Let me do it different. And that's what I did. Because I'm sure a lot of people wanaweza hiyo video aina gani huyu demu anaongea. Yaani subirieni mtaiona tu. Sina hofu.
Nimesikia unataka kufanya video pia Tanzania.
Yes.
Pengine umeshaona director gani ambaye unaweza kufanya naye kazi?
Kwa director kwa sasa sija walk around kuangalia. Naona video nyingi kwenye TV, huyu huyu huyu, but I did not see the creativities.
Okay.
Me I think outside the box. Video ikitoka na nataka niulize, da, alifikiria nini mpaka akaweka vile? Yani kwa sasa kusema ukweli.
Lakini kama nimekuelewa vizuri kwenye maelezo yako ya mwanzo, unasema video ambayo umefanya ni wewe ambaye uliandaa kila kitu, story, idea ya video na kila kitu.
Idea na director naye akasema perfect. Kwa sababu yeye mwenyewe hajawahi kufanya kitu ambacho sasa unakutana wakati mwingine unakutana na director ambayo wanataka yani wao wawe wao, na hiyo kwangu mimi yani haiwezekani. Lakini natamani kukutana na directors. Natamani kwa sababu bado natafuta yani.
I mean kwamba ukiwa sasa hujawahi kusikia labda, au ulikuwa ufuatilii kabisa mziki wa nyumbani huku, hujawahi kusikia director yoyote ambaye anafanya vizuri kwa sasa hivi?
Hapana.
Ulikuwa kusikia? Au wewe ndio ulikuwa ufuatilie?
Mimi niko nafuatilia sana miziki ya kule wanavyofanya, kwa nini wako juu sana, kwa nini wako tofauti, kwa nini. So mimi nika adapt ile nikasema kama hao wako hivi, mimi niko hivi, ngoja niweke hivi. Unaona? So kusema ukweli, hapana.